Umesema Rukwa tuko nyuma, na bahati mbaya kwa mkoa wa Rukwa sisi vijana kila mmoja amekuwa mwalimu wa mwenzake, kila mmoja amekuwa mwanasheria mwenzake, kila mmoja amekuwa mkosoaji wa mwenzake, kila mmoja anajua yeye ni mwaminifu kuliko mwenzake, na kila mmoja anamwona kijana mwenzake ametumwa, yeye ndo hajatumwa, na kila kijana akiongea anaamini anaongea kwa niaba ya kitu fulani. Sasa hilo jambo limejengeka, mwisho wa siku limekuja limetuathiri kwa ujumla. Ni tofauti na mikoa mingine. Sisi bahati mbaya au nzuri kwenye kule taifani nimebahatika kuwa cheo cha mwenyekiti wa wenye viti pamoja na kushughulikia masuala ya misiba, harusi na nini. Wenzetu wametuzidi kwenye uchumi, yani vijana wenzetu wametuzidi kwenye uchumi, lakini wametuzidi kwenye ushawishi pia. Unajua, unapokaa na wenzako unajiona kabisa unapwaya uwezo kama mtu ambaye unaona una kabisa unapwaya, lakini uzalendo, walitanguliza uzalendo, ndio maana wamefika pale walipo. Yaani hawakujengwa kwa siku moja au kwa miaka 2. Wale watangulizi wao walifanya uzalendo wakajengeka, na ndio maana walipo pale. Kwa hiyo unakuta sasa kwa mkoa wa Rukwa tukifanya uzalendo, ndio maana unakuta tunapwaya. Tunawekeza sana kwenye kukosoana, kutengenezeana ajali kuliko kujengeana uzalendo. Kwa hiyo mimi niwaombe kwenye swala la uzalendo, muendelee kushikilia msimamo wenu ule ambao kile kitu ambacho mmejiwekea malengo, kwa sababu unapoanza kila mmoja atatoa idea yake tofauti tofauti na maoni yake, lakini wewe unaamini kile ambacho umekusudia utakitekeleza kwa wakati. Kwa hiyo na jambo jingine, ndugu mwenyekiti, nichukue fursa hii pia kwa sababu nazungumza na vijana. Mmekuwa maana yake nyinyi ni viongozi na tunaamini kupitia hili kundi kubwa mtakuwa taswira ya vijana wengine. Jaribuni kuficha aibu za vijana wenzenu. Mkoa wa Rukwa tumekuwa hatufichi aibu za vijana wenzetu. Tulibahatika kwenda Yemi, Mtaka aliongea, alisema hivi, msituone sisi tupo hapa tumekuwa kuwa mikoa, ni kwa sababu kundi letu lote tulivyokuwa wajumbe wa Baraza Kuu Taifa ndio sasa hivi tunashikilia nchi, sio kwa maana ya urais. Akasema ni kundi letu, na kundi letu akasema aliyekuwa kidogo anachechemea na alikuwa ni mwalimu, lakini mwalimu yule ambaye ana cheti tena cha form 4 ni alikuwa anaitwa Lemon Mangwala ambaye alikuja kuwa katibu mkuu mmoja vijana, lakini tulimwambia aende akasome. Baada ya kumaliza kusoma, tulihakikisha tunampigania awe katibu mkuu mmoja vijana. Akasema leo hii mimi naweza nikampigia Bashe simu kuhakikisha tunapambania vijana wengine. Akasema hiyo ishu haijengwi kwa siku moja, ni kwa sababu tunaamini fulani akikaa fulani pale anaweza akatuvusha. Sio kwa muda huo anaweza akawavusha, lakini wanaamini yule ikifika sehemu hata mtaji wake anaweza akamsaidia mwingine. Mwisho wa siku mtajikuta mnaweza wa kusaidiana, lakini akiwa mmoja au wawili hamna uwezo wa kusaidiana, kwa sababu kuna kundi jingine litakuwa limejiorganize lina nguvu kuwazidi ninyi. Kwa hiyo mkijifichia aibu, mwenyekiti akificha aibu ya makamu, makamu akificha aibu ya mwenyekiti, mtajikuta kila mtu anayeuliza swali kuhusu makamu mwenyekiti, kila mmoja anamsemea vizuri. Ndiyo mikoa yetu wanavyofanya. Leo hii mfano, ukikutana kwenye Baraza Kuu Taifa pale, unakuta fulani kasaidiwa na fulani, fulani kasaidiwa na fulani. Unapopeleka jambo la Rukwa, linapoingia kwenye nani, unakuta wenzako wamekuzidi kwa sababu wao wana umoja na wana nguvu. Pita. Bahati mbaya tuna viongozi wengi ambao wana maneno mazuri nje, lakini ndani hawapo hivyo wanavyoongea. Ukikuta nje Kipele anavyoongea ni tofauti na ndani, na bahati mbaya sana wanaoongea nje wanaambiwa mapambio mazuri sana, lakini ukiwaona kwamba huyu mtu anayepambiwa mapambio angejua jinsi mambo ambavyo wanakwamisha, wala asingeimbia mapambio. Kwa hiyo niwaombeni kwanza, tuwainue vijana wenzetu. Yawezekana sio saizi au kesho au kesho kutwa, lakini tuendelee kusemeana, na hatuwezi kuinuka vijana wote kwa wakati mmoja.
Kuishi na watu kwenye jamii ambayo unakuta inawazunguka. Kwa mimi kama mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Rukwa, nikuombe sana, kama utakuwa na muda, ita hata makundi mbalimbali, wape semina kama uliotupa siku ya leo, naamini kuna mabadiliko utayaona. Na hii changamoto naiona ni kwa sababu tu hatukutani na